Naitwa Infotainment Code kutokea Jubon Online. My name is Joseph Julius, they call me Josie the Presenter. Na hii hapa ni source ya habari zote za burudani zinazo trend Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. E bana, mwaka 2019 kwa upande wako umeanzaje? E bana, kama unafahamu na kama unafuatilia music, especially industry ya burudani hapa Tanzania, e bana, utakubaliana na mimi hichi ninachokisema kwamba mwaka 2018 umekuwa ni mwaka wenye ushindani mkubwa sana wa kiburudani, hasa katika uandaaji wa matamasha makubwa, au sio? Napozungumzia matamasha makubwa, akilini kwako unaweza kuwa unafikiria vitu kama tamasha kama Mziki Mnene ambayo inaandaliwa na EFM, Fiesta ambayo inaandaliwa na Clouds FM, Wasafi Festival ambayo kwa mwaka jana imeandaliwa na WCB ambayo kwa mwaka jana imeandaliwa kwa mara ya kwanza, au vipi? E bana, vile vile kuna issue ya wasanii kuandaa matamasha yao binafsi. Mfano, In Love and Money Tour ya Vanessa Mdee pamoja na Jux, tunafunga kiujumla jumla ya Roma na Stamina. King Kiba e bana alipiga vimeo vyake viwili vya kwake binafsi. Tarehe 24 mwezi wa 11 alipiga Kahama na tarehe 29 amefungia hapa Dar es Salaam. Inaitwa Funga Mwaka na King Kiba. Au ni matamasha ambayo kwa mwaka ambao umepita yamefanyika na kumekuwa na ushindani mkubwa sana wa kuandaa matamasha haya makubwa. Utakubaliana na mimi katika hilo. So unafahamu kwamba katika haya matamasha kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea. This time around naomba tuanze na tamasha ambalo for the first time limefanyika mwaka jana. Limevuta hisia za watu wengi sana kwa sababu ni tamasha ambalo lilikuwa linaongelewa sana kutokana na promotion yake kubwa. Vile vile list ya wasanii ambao walikuwemo katika tamasha hilo kidogo ilifanya watu wawe attention sana kulicheki tamasha hilo ama kulifuatilia tamasha hilo. Hapa nalizungumzia tamasha la Wasafi Festival. Limeanza tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka jana, lilianzia pale pande za Mtwara, tamasha likaenda Iringa, baada ya Iringa likadrop Morogoro, baada ya Morogoro kitu kikaenda Sumbawanga, baada ya Sumbawanga kitu kikaenda Zanzibar, baada ya Zanzibar kitu kikaenda Mwanza, baada ya hapo ikawa inafanyika issue nje ya nchi, namaanisha Mombasa pamoja na Nairobi. So tucheki matukio ambayo yalikuwa yanatokea au matukio ambayo yalikuwa makubwa zaidi katika performance za hapa Bongo, au vipi? Tukianza tukio moja kubwa kabisa ambalo kiukweli kama Jubon Online tumelicheki kwa sababu pia tulikuwa ni timu ambayo tulikuwa tunazunguka na tamasha hili kuhakikisha tunawapa update ya kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Ni performance ya msanii ambaye alialikwa katika tamasha hili la Wasafi Festival. Hapa namzungumzia Dudu Baya aka Konki. E bana, performance ya Dudu Baya Mtwara ilikuwa ni performance kubwa sana kutokana na crowd ya watu ambao walikuwa wanategemea kumpokea. Tunafahamu kwamba Dudu Baya hakuwa amefanya show nyingi sana na alikuwa kimya kwenye music takriban miaka 10 hivi, na yeye akiwa analalamika kwamba alikuwa anabaniwa na watu ambao waliushikilia muziki wake. Performance ya Dudu Baya mjini Mtwara ilizua historia kwa sababu aligonga ngoma ambazo kiukweli watu wengi walikuwa hawazifahamu kwa sababu ni ngoma za zamani, lakini ile vibe ya watu iliweza kuinua uwanja mzima ambao ulikuwa unamshangilia Dudu Baya. Hili ni tukio moja kubwa ambalo kiukweli lilifanya show ikawa kubwa sana. Performance ya Dudu Baya inasemekana kwamba ndio performance ilikuwa bora zaidi kati ya performance zote ambazo zilifanyika siku hiyo Mtwara, ukiachana na akina Diamond Platnumz, ukiachana na akina Harmonize pamoja na wasanii wengine. Vile vile Young Killer pamoja na wasanii wengine pia walifanya poa sana. Hilo ni tukio moja kubwa ambalo lilikuwa limemake headline pande za Mtwara, au vipi eh?
Tuma clip Jubon. Tuma za simu, tuma za simu. Tuma za simu waposti sasa hivi.
Baada ya hapo tamasha likaenda Iringa, baada ya Iringa tamasha likaenda Morogoro, baada ya hapo likaenda Sumbawanga. Bwana, Sumbawanga huko basi kulikuwa na matukio mawili makubwa ambayo kiukweli yalifanya ile tamasha lilikuwa linafuatiliwa sana kiundani. Bwana, tamasha ile Wasafi Festival ilikuwa inafanyika ndani ya Sumbawanga. Kitu cha kwanza kabisa, tamasha lilikuwa linafanyika siku ya Jumamosi, I mean Jumamosi Na tamasha hilo wakati linaendelea kufanyika, performance ya wasanii, wakati ana perform msanii Lava Lava kutoka WCB, ebana, kulinyesha bonge moja la mvua. Baada ya kunyesha hiyo mvua, basi kila kitu kilikuwa hakiwezekani tena kuendelea kufanyika kwa sababu tayari mvua imeshaharibu shughuli nzima ambayo ilikuwa inaendelea. Wasanii walikuwa wamesha perform, kuna baadhi ya wasanii walikuwa washaanza, mfano kama Young Killer alikuwa ameperform, lakini kuna baadhi ya wasanii hawakuperform, kwa mfano kama Dudu Baya. Dudu Baya kupata kabisa nafasi ya kuperform.
Kuzoea mpenza vyangu visiri kunisitiri fundi mitambo kinga yangu ya mwili sio nikobili chombo changu sitaki
Kilichofanyika ni kitu kimoja tu, wasanii walio perform waliruhusiwa kuondoka kurudi Dar es Salaam, lakini Dudu Baya pia aliondoka kwa sababu hakuwa ameperform, aliendelea na mambo yake. Lakini ile timu nzima ya WCB ikiongozwa na Diamond waliamua kusema hivi, bwana, sisi tunabaki, sisi tunabaki, na ilibidi itangazwe show nyingine tena mchana, ambapo ilifanyika show kubwa ya mchana ambao kiingilio chake kilikuwa ni bure kabisa. Ilipigwa setup nyingine ya sound pamoja na vitu kama hivyo, kwa sababu sound ya jana yake usiku vile vile ilisababisha mpaka taa zikaungua na vitu kama hivyo, au vipi?
Yanga nawapenda sana. Sasa niwaambie kitu. Hasa mvua tena ndio imeleta nuksi. Kwa sababu mvua imesababisha taa zimeungua vyake. Imesababisha sound yenyewe pia iwake. Alafu mimi nimepania kwelikweli show je. Tuipange iwe kesho au tufanyaje? Kwa sababu mimi siwezi kuondoka bila kuimba katika mkoa ujue. Waliniambia eti mvua inanyesha, nikamwambia mimi siogopi mvua. Nikamwambia nipelekeni, kwani mvua kitu gani? Sasa nafika hapo tena naambiwa taa haziwaki, nikaona da. Mimi nataka show tuifanye tena kesho, au unafanya unasemaje? Tuipange kesho iwe bure, watu waingie tuperform, au unasemaje? Nitakiwa nisafiri Niende Zanzibar, lakini kesho na cancel flight. Nimekuja na private jet ile, si ndio? Naambia ndege subirie, kesho tuimbe, kesho kutwa tutaenda Zanzibar, au vipi? Lakini kesho watu wafike mapema, au vipi? Mapema, hakuna kiingilio, wote tunaingia tuna perform bure. Saa ngapi wafike naambia? Wakatufanyisha watu watuone tumefanyia. Wewe tumeshatengeneza mpaka za bure rafiki yangu, tunaona hivi. Sema Mungu ana makusudio yake, lakini siwezi kuondoka jiji hata kidogo. Where are you rest? Jeni patie kwa mambo, nikipata mkosi, yeye kwa milima. Asasakere. Sasa wote. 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 Everybody.
Wote rangi kama Mjaluo,
Twende. Twende.
apendagi mpasuo.
Wewe.
Wote tepe tepe, shaku shaku ya Masai.
Wote.
Wewe kama na chuma papai,
Twende.
nasema funika
Tuende wote twende. Siwasiki. Wote wote.
wewe.
Wapitishe kwa chini. Wote. Sumbawanga. Tukutane kesho uwanja huu saa 10.
Ilikuwa ni show kubwa sana ambayo alifanya Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB. Shangwe la watu walikuwa ni wengi sana kwa sababu tamasha lilikuwa ni la bure kabisa. Huwezi amini, wakati wanaendelea wasanii kuperform mpaka wanamaliza, watu walikuwa wanamiminika ndani ya viwanja vya Mandela Stadium ndani ya mji wa Sumbawanga.
Nikapuki na kakasuti kama mbunge, tunasema muda kujipoza na punje, mama na amekuja na funge, tunasema ukishiba utakafunge. Wote wote, sio siki, everybody, wote wote wote, sio siki. Nasema yakapuki na kakasuti kama mbunge, tunasema ukishiba utakafunge. Mama na amekuja na funge. Wote kwa mudegi, wote kwa mudegi, wote kwa mudegi, wote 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 wote. Yena yena kwa yetu kana. Nasema fire yani the love is sweet.
Tukio Kubwa ambalo lilivuta hisia za mashabiki wengi sana wakati Diamond wakiwa wana perform na wasanii wake wa WCB kupitia ngoma yao ya mwisho inafahamika kwa jina Zilipendwa, ambapo yumo Lava Lava, Maromboso, Rayvanny, yupo Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. Bwana, ile vibe la Diamond Platnumz wakati ana perform ile ngoma, hata ama stage alikuwa amesimama, aliruka kwa nguvu sana na ile stage bana ilivunjika. Baada ya kuvunjika ama ilisogea kidogo, ikamfanya Diamond adumbukie ama aangukie chini ya stage. Ili wakati inaendelea, Rayvanny pamoja na Diamond walidumbukia stage. Baada ya hapo basi walivutwa kuendelea stage, lakini na show ndo ikawa design kama imefika mwisho hivi. Tukio hilo lilimjeruhi Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, na baadaye zikaonekana zikiwa ni clip ambazo walikuwa wakijitibia majeraha. Watu wengi wakaanza kufananisha yale matukio ambayo yametokea na imani za kishirikina, na kaanza kwamba Sumbawanga kuna watu wachawi sana. La mwisho ambalo lilitokea na pia lilivuta hisia za watu wengi, baada ya kutoka Sumbawanga tamasha lilienda Zanzibar. Baada ya kutoka Zanzibar basi tamasha likaenda jijini Mwanza. Kulizuka tatizo jingine kubwa kabisa ama tukio jingine kubwa sana. Bana, tunafahamu wakati tamasha hili linaanza kuna wimbo ambao ulikuwa umefungiwa, wimbo wa WCB, wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya ule wimbo kuwa umefungiwa, basi hakuruhusiwa kuperform sehemu nyingine yoyote wala kuimba ule wimbo, au vipi? Lakini kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny waliperform ile ngoma ya Mwanza maarufu kama Nyegezi. Waliperform katika jukwaa la Wasafi Festival ndani ya jiji la Mwanza.
Wote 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 tepe tepe. Nini? Eti kwa mageti. Wote shaku shaku ya Masai. Wote kama najua papai. Twende funika, funua, anika, bandua, anika. Tunaruka wote Mwanza. Wote. Oya Mwanza nyege.
Kiukweli walishangiliwa sana, lakini baadaye mamlaka ama vyombo husika ambavyo vilitoa hiyo amri ya kutoperform hiyo nyimbo walikuja juu na kusema kwamba tayari wameshawachukulia hatua, na taarifa ikatoka kwamba Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wamefungiwa kufanya muziki. Vile vile hata kile kibali cha tamasha la Wasafi Festival kimezuiliwa, na kuna show ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Diamond alikuwa hatakiwi kufanya show nje wala kufanya show sehemu nyingine yoyote. Baadaye mambo yakaja kuisha, yakaja yakaongeleka, yakafanyika haya na haya, basi matamasha yakawa design kama yanaendelea. Wakapiga tamasha lao, kulikuwa na show ilikuwa inafanyika Embu pale, Diamond akapiga ile show. Baada ya hapo akaenda akapiga show zake Mombasa. Baada ya Mombasa akaenda Komoro akapiga zake show. Baada ya hapo akarudi akapiga show yake ya jijini Nairobi, au vipi? Bana, kama umenifuatilia kuanzia mwanzo, ni takriban matukio hivi matano ambayo nimekuletea ya kuhusiana na makubwa ambayo yametokea katika tamasha la Wasafi Festival tangu limeanza pale Mtwara tarehe 24 mwezi wa 11 ndani ya viwanja vya Nangwanda sijaona, likaenda Iringa, baada ya Iringa likaenda Morogoro, baada ya Morogoro ikaenda zake Sumbawanga, viwanja vya Nelson Mandela Stadium ambapo pia kulikuwa na mambo mengi yaliyotokea. Baada ya hapo likaenda Zanzibar, baada ya Zanzibar ikaenda Mwanza, viwanja wa CCM Kirumba ambapo ndipo tamasha lilifungiwa, na baada ya hapo basi mambo yaliendelea, na kama ambavyo unaona mambo yanaendelea. Tusubiri, je, Dar es Salaam itakuwepo au kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam Tanzania?
Bana, hizo nilikuwa ni madokezo kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival mwaka 2018 ambapo for the first time limefanyika nchini Tanzania na kutembelea mikoa takriban 6 hivi, au vipi? Bana, inaitwa Infotainment Code kutokea Jubon Online. Behind the microphone naitwa Joseph Julius, unapenda kuniita Josie the Presenter aka Sauti ya Mamlaka. Nilikuwa nimekuletea kodi hizi hapo za tamasha la Wasafi Festival, matukio makubwa ambayo yametokea. Bana, huenda wewe ni shabiki yetu lakini kuna tukio sisi hatukulicheki. Hebu drop ya comment kupitia page zetu za Instagram, Facebook na Twitter za Jubon Online. Vile vile usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu. Msanue na mwenzio, mwambie bwana mpango mzima ni Jubon Online. Wanangu, I'm signing out. Is Josie the Presenter behind the microphone and this is Jubon Online, your WhatsApp.